Wanasema kule kulinyesha mvua kukawa kuna maji.
Mm.
Mimi wewe nikugee tu changamoto ndogo.
Mm.
Siku Yanga itakayoenda kucheza Morogoro, mvua haijanyesha, waloweshe ule uwanja maji.
Mhm.
Alafu niambie kama Yanga itopata matokeo.
Ah, kuna kulowesha kwa makusudi alafu kuna mvua ikinyesha.
Hapo, yani waloweshe ile kifitina. Yani sisi sasa hivi tunahitaji tufanyiwe fitina aina yote afu uone kama tutapata matokeo. Ni kwa sababu tumedhamiria kuanzia nje mpaka ndani.
Mm.
Goza, mimi unaona sasa hivi nimetoka Arusha, unajua, unaelewa eh?
Kwa mpira una eh?
Mimi nimetoka Arusha sijalala.
Eh.
Nimenyosha moja kwa moja hapa kwenye kipindi chako.
Mm.
Ni kwa sababu nahitaji niwape hamasa wa mashabiki wenzangu, lakini vile vile najua viongozi wanavyoipambania timu.
Mm. Mm.
Kwa tunaelewa kwamba sisi tumefocus kwenye nini.
Mm.
Hawa sasa hizi wana focus kuridhisha ile imani ya mashabiki wao kwamba waliwaaminisha tuna biliani, waliwaaminisha sisi ndio bora, wana struggle huko, lakini hawataki kutibu tatizo walokuwa nalo ambalo hawafungi sasa hivi. Wachezaji wao kama nilivyokuambia, juu limerushwa juu, linapiga turning point, wameshachoka. Yani pale tena sasa hizi uwezo kumfundisha Kagere chochote, maana uwezo ndio umeishia hapo. Uwezo kumfundisha Bocco chochote, na ndio maana unaona zinawagonga hadi mwenyewe anasema penati uelekezwi, penati ni wewe mwenyewe na ndio unapewa asilimia kubwa unayepiga, lakini wanakosa.
Mm. Mm. Hivi kweli katika penalti 7 wamekosa 5?
Kwa hiyo hiyo
Goza anataka kubisha.
Mm?
inaitwaje sasa? Ni kukosa appetite.
Mm.
Ushaikuumwa ukakosa appetite ya kula.
Mm.
Kuna mtu unaletewa msosi mzuri, ambaye mimi nataka uji.
Mizuri inakuwa.
Ndio wao wenzetu walipofikia.
Basi.
Yaani wamepoteza appetite, wachezaji hawana morali, wachezaji hawana hamu, wanaenda tu uwanjani kwa sababu wanatakiwa waende. Mimi nishaye kusema kama Simba ingekuwa ni shamba, nisikize bwana.
Ubingwa wako unaupata wapi wewe?
Kama Simba ingelikuwa ni shamba ningesema walipumzishe miaka miwili ili rutuba iweze kurejea, alafu aanze kulima upya.
Mm.
Ubingwa wangu na upataje?
Mm.
Na nataka nikuulize swali moja afu nakujibu ndani yake.
Mm.
Hebu niangalia timu za ligi kuu zote.
Mm.
Mchukue Mayele. Niambie ni timu gani anakosa kucheza na first 11?
Simba.
Simba.
Simba, eh?
Mm.
Ambapo Simba hiyo hamna mchezaji anayemfikia Mayele kwa magoli, alafu bado hayuko benchi. Hiyo ni akili. Sasa unajua hapo kwenye kipindi kuna wakati sawa tunaongea ushabiki, kuna wakati tunaongea ushabiki, lakini kuna wakati ukiropoka pia uwe ujue kuna namba zitakuja mbele yako.
Mm. Hivi hamna? Mm. Mm.
Ndio huyu analopoka Simba, alafu ukimwambia ni nani ana goli 6 pale Simba hakuna.
Eh.
Ataanza kujumlisha. Umeelewa? Kwa hiyo siku nyingine usirudie. Kwa hiyo hakuna mchezaji, hakuna timu yoyote ya ligi kuu ambayo Mayele ataenda atakosa namba.
Eh.
Hilo la kwanza.
Uh-huh. Mm.
Narudi la pili.
Mm.
Kachukue mchezaji yoyote wa timu yoyote ya ligi kuu ya Tanzania bara hii NBC, kamlete Yanga akamtoe Mayele pale.
Mm.
Asicheze Mayele, acheze yeye, niambiwe ni nani? Au nyinyi nisaidieni, kuna yoyote nyinyi mnamwona anaweza akamtoa Mayele?
Paul Nonga.
Yaani asipige kwenye saa. Paulo Nonga atawafunga hawa.
Laurent Lusajo.
Lakini
Lusajo anaweza kumweka benchi Mayele.
Kindoki umezungumzia kwamba Mayele ndo anaongoza kwa magoli 6, sawa?
Mm.
Lakini anayeongoza ligi kuu kwa ufungaji ni Lusajo.
Ni Lusajo Laurent.
Saje.
Kwa hiyo Lusajo ndani ya Yanga anapata namba.
Anapata namba.
Sasa wewe unakosea kitu kimoja.
Mm.
Mimi hapa sikutaja magoli. Unajua mchezaji hatumpimi tu kwa kufunga.
Mm.
Kuna hao wachezaji unaowasema tuliwahi kuwasajili wakitoka kuwa vinara kwenye timu zao kwa kuongoza ligi, ukiwaleta kwenye timu kubwa hawafanyi kitu.
Mm.
Mimi nakueleza, angalia mchezaji anapocheza kwenye nafasi, mikimbio yake, uwezo wake wa kuhold mipira na kufunga magoli anayoyafunga.
Mm.
Umeelewa? Kwa sababu wewe sasa hivi nikikwambia garantia ya Lusajo na Mayele, nani atampita mwenzie? Lazima utakimbilia kwa Mayele kwa sababu kwanza amezungukwa na wachezaji ambao ni wazuri, yupo kwenye timu kubwa yenye kila kitu.
Mm.
Umeelewa? Na ina garantia kushinda hata mechi 5 kuliko hao ambao unawasema wanaweza wasishinde wakapata ukame kama nyinyi ambavyo mmepata ukame.
Mm.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo kwa mazingira hayo nilichokuwa najaribu kuambia, ubingwa unaupataje?
Eh. Mm.
Ubingwa unaupata kwa sababu nimebadilika na uwezo wa kushinda mechi ambazo zilikuwa zinanisumbua na uwezo wa kushinda mikoani.
Mm.
Alafu bahati nzuri sana ambacho hii sasa niisifie bodi ya ligi msimu huu.
Mm. Mm. Mm.
Bodi ya ligi kwa kweli imebadilika sana.
Mhm.
Ingekuwa misimu iliyopita mimi nakwambia ile mechi ya Tuliani ingeahirishwa. Lakini msimu huu amesema hakuna kumdekeza mtu.
Mm.
Kama umeiamini, umesajili na tuliwapa nafasi kwa dirisha dogo, umeshindwa kusajili, basi nenda kacheze. Kwa sababu pale kwenye tope lile uchezi peke yako.
Mm.
Wote mnacheza na wote mmehamishwa.
Mm.
Sababu ilikuwa Jamhuri mmehamishwa wote pale. Hamna aliye train kwenye tope. Kwa wote mmekutana wote kwenye tope, kila mtu aoneshe nani kambale zaidi.
Sawa.
So utachukua ubingwa kwa kuwafunga waliokuwa na kusumbua, kwa kushinda mechi za mikoani, lakini kuhakikisha nyumbani pia haupotei.
Mm.
Kwa hiyo mimi niseme Goza, wana mechi moja tu ndugu zangu. Hii sasa namalizia.
Mm.
Simba na mechi moja tu ambayo watacheza na Prison. Hiyo mechi ndio utasikia.